Baada ya kuyasema haya, kama kuna swali katika haya tuliyozungumza, kuna mtu mahala hakupafahamu vizuri, anataka kuelewa zaidi, bismillah, maswali yasiyozidi matatu. Naam.
Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nauliza Imamu, tunaambia viumbe ambao watahukumiwa ni binadamu na majini.
Naam.
Sawa. Hapo ulitupitisha kwamba mashetani huwa wamefungwa wale wabaya. Kwa nilikuwa nataka ufafanuzi baina ya mashetani.
Baina ya mashetani na majini. Ndugu yetu anauliza swali, anataka kufahamu ufafanuzi baina ya mashaitani na majini. Maana amesikia tu mashaitani wanafungwa. Sasa anataka kujua shaitani ni nani na jini ni nani. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katueleza shaitani ni nani. Kenda katika sura kadhaa Mwenyezi Mungu ametuambia kuhusiana na ule ibilisi, huyo shaitani. Shaitani anatokana na jini, na huu shaitani ni sifa. Hawa viumbe kuna mwanadamu na kuna jini. Mwanadamu ndo kinasie tuliotokana na baba yetu Nabii Adam. Lakini katika hawa wanadamu wakati mwingine utakuta kuna mtu anaitwa mwizi, mfano. Huwa yule mwizi ni nani? Mwanadamu, au sivyo? Wakati mwingine utasikia mtu mwingine anaitwa mchawi. Mchawi ni nani? Yule yule mwanadamu. Wakati mwingine utasikia mtu mwingine anaitwa tapeli. Tapeli ni nani? Yule yule mwanadamu. Sasa huyu huyu mwanadamu mwingine utasikia anaitwa sheikh, mwingine anaitwa mcha Mungu, mwingine anaitwa walii, sijui kadha kadha kadha, sifa nyingi zinaitwa. Lakini pamoja na sifa zote hizi bado tunarudi kule kule, huyu mwenye sifa hizi ni nani? Mwanadamu. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Sasa ukija upande wa pili, huyu jini, asili ya jini wameumbwa kutokana na moto. Wameumbwa kutokana na moto, majini. Hawa majini wako wengine ni wacha Mungu, wanamuogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika suratul Jinni wenyewe wanajinasibu wakisema wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, kwamba miongoni mwetu sisi kuna wengine wamejisalimisha kwa Mola wao, wanatekeleza amri za Mola wao, lakini wapo miongoni mwetu bwana wahuni hao, waovu wapo. Mara pengine akasema wa minna duna dhalik, wapo miongoni mwetu hawapo hivyo, si wenye kujisalimisha kwa Mola wao, nake waovu. Sasa hawa waovu hawa, uovu wao ndio una tofauti. Kuna wengine utasikia anaitwa ibilisi, mwingine utasikia shetani, mwingine utasikia ifiriti, mwingine sijui, ndio yale yale sifa kama zile za wanadamu, kutokana na uovu wao na ule ubaya wao ndio akaitwa shetani. Maana shetani ni kiumbe ambaye alolaniwa, kafukuzwa kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio shetani, utasikia ibilisi, sijui kadha wa kadha. Zile ni sifa, lakini wote hao asili yao ni majini. Umenielewa vizuri shekhe? Swali jingine jamani, kama lipo. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi inanichanganya
Naam.
tunapopata habari kwamba tumefaradhishiwa kufunga kama walivyofunga watu,
Naam.
alafu hapa inakuja kwamba Mtume Muhammad kafunga kama miaka 10.
Naam.
Sasa wale waliokuwa wanafunga, waliokuwa wanaambiwa Mtume, wale walikuwa wanafunga kitu gani? Yaani walikuwa wanafanyaje mpaka ikawa tofauti?
Tayib. Swali zuri. Mzee wetu anatuambia kidogo yeye anachanganyikiwa.
Tunaambiwa sisi tumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yetu. Sasa mushkili wake unakuja, wale walikuwa wao walifaradhishiwa kufunga namna gani? Si ndio hivyo sha? Naam. Sisi tumefaradhishiwa ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyosema, Ramadhani ndio imefaradhishwa ibada ya saum, na wenzetu waliotangulia wamefaradhishiwa kufunga kwa miezi yao kwa taratibu zao na kwa sharti zao. Sasa kutaka kuzidadavua sasa, labda watu wa Nabii Musa walifaradhishiwa vipi, saumu yao ilikuwaje? Maanake kuna tofauti baina ufungaji wetu na ufungaji wao, lakini ibada ni ile ile saumu. Kama unavyoona swala leo, sisi tumefaradhishiwa swala ngapi? Tano. Na waliotangulia walikuwa kiswali, lakini idadi ya swala zao tofauti na idadi yetu. Lakini kikubwa tu ni kujua kwamba hii saumu sio kwamba sisi ndo wa mwanzo kufaradhishiwa kufunga, hapana. Na waliotangulia na wao walifaradhishiwa vile vile kufunga kwa taratibu zao na sheria zao kwa mujibu wa wakati wao, lakini ibada saumu ilikuwa kutokea huko nyuma, ila Mtume Muhammad wakati wake, kwa sababu mambo ya sheria zilikuwa zinakuja taratibu taratibu, hakuja tu baada ya kupewa tu mtume pale pale, lazima uswali, lazima ufunge, lazima kadha. La, ibada zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, kwa sababu ya kuwalea wale watu imani zao. Ikiwa mtu katopea kwenye ukafiri, katopea mtu kwenye ushirikina, uje ghafla unamwambia funga, ghafla acha kulewa, ghafla swali, ni vigumu kumpata. Ndio maana utakuja zile hukumu zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, inakuja hii inatufundisha, inatulea, ikitoka hii inakuja hii inatufundisha, inatulea, taratibu taratibu, mpaka Waislamu wakazizoea na mpaka leo tunaendelea nazo. Na ndio utaona Mtume kafunga Ramadhani 9 tu, kwa sababu huku bado alikuwa akiwajenga watu kwanza kwenye imani, mpaka walipokaa imani zimetulia, ndio ikaja amri. Unaona, baada ya kwamba imani zishajijenga vizuri, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayyuhalladhina amanu. Unaona, ya ayyuhalladhina, enyi ambao mlofanya nini? Mloamini. Si mmeamini kitabu hiki? Si mmemwamini Allah? Si mmemwamini Mtume? Haya, sasa kutiba alaikumu asiyam. Sasa inakuwa ni wepesi mtu kutekeleza ile amri kwa sababu tayari ana imani. Lakini kama hana imani huwezi kumwamrisha hivyo, utamkosa, utakukimbia. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao upo na ibada ya somo imetangulia siku nyingi sana nyuma. Nafikiri tuishie hapo, sioni tena maswali mengine. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma akrimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi warfa'na bit taqwa wa jammilna bil afiya. Allahumma iftah lana fathan qariba. Rabbi yassir wa la tu'assir. Aunaka ya mu'in. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.